Sasa tunaendelea na tulikoishia. Tulishia wakati na kuelekeza namna ya kuweka katikati hapa na hapa katikati. Sasa kuna njia mbili za kuweka hii embroidery. Njia ya kwanza kabisa ni ya kuchukua hiki kitambaa, unaenda unakidalizia moja kwa moja. Sawa, yani unakidalizia moja kwa moja hapa. Yaani hili huwa linakuwa moja kwa moja kwenye kitambaa. Lakini njia ya pili ndio hii hapa, kwamba wewe unamrahisishia mteja, unakuwa umedalizi hizi patch pembeni. Mteja akija haina haja, unakuja unamuonyesha kwamba kuna dalizi, kuna dalizi, kuna dalizi, kuna dalizi. Mteja mwenyewe anachagua style anayotaka, tayari umeshazidalizi mwenyewe ili kuokoa muda. Kwa hiyo kuchukua kitambaa kama hili, unaenda unadalizi tena, mteja labda amekupa siku mbili na kudalizi hii ni kazi. Kwa hiyo unafanya hii ya kutengeneza patch kama hizi vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo kinachofuata sasa, ukishatengeneza patch kama hizi, unachukua hemming tape yako kama hizi, unaelewa, unashikisha. Nakumbuka unapokuwa unatumia hizi hemming tape, tumia kwenye sehemu ambazo unahisi kabisa hapa siwezi kufumua. Ukitumia kwenye sehemu ambayo unahisi utafumua, kumbuka utachafua kitambaa, utanunua kitambaa kingine. Kama unaona kabisa hapa nitafumua, bora utumie zile pini, ubane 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 na pini, ubane na pins zile. Hiyo ndio njia salama kabisa ambayo ukifumua unatulia tena. Tumia hizi hemming tape kwenye sehemu ambayo unajua kabisa utafumua, imekula kwako basi. Kwa hiyo tumia hii hemming tape vizuri. Mimi najiamini hapa siwezi kufumua, ndio maana naona nafanya hivi. Kwa hiyo na wewe kama unajiamini basi you are good to go. Lakini kama nahisi kabisa hapa I'm using this and I'm going to lap, my dear friend, unakuwa hauja, watoto wa Kiswahili wanasema sio unyama kabisa. Kwa hiyo unahakikisha kabisa hii nani yako iko katikati na huku ni katikati, yes, na huku ni katikati namna hiyo eh? Okay. Kwa hiyo hakikisha pia hii gundi isionekane, ikionekana huko itakuchafulia. Ukishamaliza hapo, unapitisha, unaweka kitambaa kwa juu, alafu unapitisha pasi yako sasa. Alafu kuna changamoto nyingine kwa wale ambao wanatumia pasi kama hii, jitahidi sana kutotumia maji ya chumvi. Maji ya chumvi yanaua pasi hizi vibaya mno. Kwa hiyo kama unatumia hizi pasi, brother, jitahidi sana usitumie maji ya chumvi, yanaua pasi vibaya mno.
Umeona brother? Umeona unyama? Kwa hiyo kishamaliza hapa, kishamaliza kutengeneza unyama huu hapa tunauona. Kitu pekee ambacho kinakujia akilini kabisa ni kufanyaje? Na kisha je, unyama umeshika? Naona kama huku unyama bado haujakaa unyama. Kishamaliza hapo sasa, ndugu zangu, tunachokifanya ni kukata shingo yetu. Hakikisha unapokuwa unakata shingo, hakikisha hakuna kitambaa hiki ambacho kimezidi, kwa sababu ni kitambaa kikubwa, unaweza ukasahau kwa chini huko, ushangaa umeshapitia. Kwa hiyo unakata mpaka hapa, na huku unakata mpaka hapa. Usikate uzi tafadhali. Unageuza pia hivi mpaka hapo. Usikate uzi tafadhali, mpaka hapo. Sasa hatua inayofuata tunaenda kupiga overlock. Pa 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 pa, alafu baadaye utaona namna gani tunafanya zetu. Sasa ndugu zangu, tushamaliza hapa, tunakuja kukunja kwa ndani huku. Kwa ndani huku pia tunakuwa tuna tape. Unakata kahemu tape kako vizuri kabisa, kakuja kukushikia. Umeona? Kwa hiyo unachofanya wewe unakuwa unakunja hapa mpaka mwisho wa mshono kabisa.
Ukikunja hapo unaweka katepu kakuhemi namna hiyo. Ukimaliza hapo tunakunja hapa kati. Hakikisha unapokunja hii alama isionekane kwa nje, tuone tu nje uzi. Umeona? Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini unapokuwa unashona nguo. Sio kama kuna rafiki yangu mmoja hivi, kabla hajashona nguo aenda sehemu akanywa maziwa mtindi, alikuwa anasinzia sinzia tu. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana, sio kama wewe mwamba. Kwa hiyo ukishamaliza hapa sasa, unaweza ukageuza ukaona namna ambavyo umetisha, umetengeneza shingo tamu sana namna hiyo, shingo ya kimataifa kabisa. Umeona? Kwa hiyo ukishamaliza hapo, bra zangu au sister yangu, unachokifanya Hapa kama kuna nini inazingua, utatafuta writer, uta write hapo kidogo, lakini not a big deal. Kwa unachokifanya unakuja tena pembeni huku. Kama unakumbuka kabisa tuliongeza inchi 4 huku na huku tukaongeza inchi 4. Kama unakumbuka kabisa from the scratch, mwanzo kabisa wakati tunakata tulipata 42, kwa tukaongeza inchi 4 huku na huku inchi 4 huku, zikawa inchi 8 ambazo tulikata 50. Ukirejea kabisa kwenye tulivyokuwa tunakata. Kwa hiyo hii inchi 4 hapa unaweka alama hapa, alafu nakuja pia huku pia unaweka alama inchi 4. Yaani hii agbada maandalizi mengi sana yako hapa mezani na kukata. Ukishamaliza hapa tayari unaenda kuunganisha, tufanya ushahidi wa kile ulichokuwa unakifanya. Lakini kazi kubwa unakuwa umeshaimaliza hapa. Kwa hiyo hebu twende pamoja. Hii inchi 4 unakunja hivi. Ukishamaliza unakunja pia hivi. Ukishamaliza hapo, unachokifanya unashikisha na hemming tape yako vizuri kabisa. Hii lazima uichane kwanza, lakini pia kuna zile hemming tape ambazo ni nyembamba. Umeona? Hakikisha unachokuwa unakunja ni inchi 4 tu peke yake, kwa sababu ndizo ambazo tuliziacha huku kwa nje.
Kwa hiyo utaendelea mpaka pande zote mbili zitakazokuwa zimekamilika. Utaendelea mpaka pande zote ambazo zitakazokuwa zimekamilika. Zikamilika sasa tunaenda kwenye cherehani kushona. Tutakuelekeza namna gani utashona. Yes. Agbada tunaenda tunaikamilisha kabisa bila shida.